Ukaturusha nje. Mr. President, I want to beseech you today, kwa sababu wale wako karibu na wewe hawatakwambia ukweli. Hawa watu wa Mount Kenya, they overwhelmingly voted for William Samoei Ruto, na hakuna kura iliibiwa. Mr. President, please, we know as the people of Kenya that the, unajua na mnajua nyinyi watu wa Kiharu, nimeshikiwa hii kanisa ya ACK hapa na polisi kama 200. Sasa polisi 200 wanashikwa, watume kijana hata mwili hana, especially hiyo wakati tumehangaishwa, tumetumiwa DCI, tumetumiwa EACC, tumetishwa na polisi na bunduki, karibu vifaru. Sasa angalieni matendo ya Mungu. Tukakaa ile upande ya Kenya Kwanza na Mheshimiwa William Ruto, tukasema nguvu yetu ni maombi, ile tunaomba Mwenyezi Mungu na wananchi hawa wangwana wa Kenya. Wale wengine wakaenda ile kona, wakasema nyinyi ni nani? Wengine wakatuita takataka, wengine wakatuita giko, uchafu. Sasa wakasema wako na system, wakasema wako na deep state, wakasema wako na administration yote, wakasema central bank ile ina print pesa, wakasema hata sio pesa, wamepewa machini ya kujiprintia pesa, kujipiga kifua. Wakatuambia hii maneno yote, sisi ndio tuko na nguvu. Tukaenda kwa uchaguzi, system, deep state, EACC, KRG, CRE, hiyo yote ikawekwa chini kwa nguvu ya maombi na wananchi wa Kenya. Na siku ya leo mimi nasimama hapa kusema hii nchi yetu ni nchi huru na hakuna mtu ambaye anaweza nunua watu. Kenya hakuna soko ya watu bwana. Heshima ni kwa wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya walipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Na mimi nataka nikiwa hapo nishukuru sana hawa polisi wetu mnaona hapa. Mimi ningekuwa na kofia ningewatolea. Nyinyi ni wangwana, mlikataa kutumiwa na watu ambao wako na upungufu wa maono. Walikuwa wanafikiria watatumia hawa polisi kuvuruga uchaguzi. Polisi wakasema wao they serve the government of the day, na ile serikali waliona inaingia ni ya William Ruto kama rais wao. Nawapongeza sana kwa kukataa kutumiwa fujo. Nilikuwa pale Bomas wakileta, asante Enoch. Nilikuwa pale Bomas wametuma goons ati wakuje waharibu uchaguzi, lakini hawa polisi wakasimama kidete na wakasema pia wao hawapangwingwi. So mimi nataka nitoe onyo nikiwa hapa Murang'a. Na mimi no mwere ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ a gwĩtigagĩra. Nĩ muonaga Kang'ata tarĩ mũndũ wa gũticaticwo? Ĩ Alice Wahome. Na nĩngwenda kũheana apology cia Wamau onake e hamwe na ithuĩ. Ithuĩ no mwende tũthiĩ Nairobi atĩ kwendagĩrio guoya. Tumĩte Murang'a. Mimi nikiwa hapa General Ihura Stadium, nataka niambie wapinzani wetu wale walikuwa wanashindana na William Ruto, tuliwapea nafasi, mkatumia all the government instruments, na bado hawa wananchi wa Kenya wakawafunza adabu. Nataka niwaambie muache kupotezea wananchi wa Kenya muda na makesi ambazo ni bure. Hawa wananchi walipiga kura, mlichagua nani kama rais? Mlichagua nani kama rais? Sasa wanasema ati kura yao ati ilitembea, ati kura yao ilipotea. Kwani hapa Murang'a tulipiga kura ambayo iko na miguu? Kura ilipotea ikaenda aje bila miguu? Wawache kutuhadaa. And I want to address our president with all due respect. Mr. President, sir, mimi kama mbunge wa Kiharu nimekuwa nikikushauri kama mtu anakuja mashinani. Huyu Kang'ata akakuandikia barua, badala utusikize ukaturusha nje. Mr. President, I want to beseech you today, kwa sababu wale wako karibu na wewe hawatakwambia ukweli. Hawa watu wa Mount Kenya, they overwhelmingly voted for William Samoei Ruto.
Hakuna kura iliibiwa. Mr. President, please, we know as the people of Kenya that the case at the Supreme Court is not the case for huyo Tinga ama hawa watu wengine. Mr. President, this is your case. You are the one who have taken us to the Supreme Court. Mr. President, here in Kiharu yesterday, there was a DCC holding a meeting with Azimio fellows trying to collect evidence. You must stop misusing public time with nonsense. Hawa wananchi wa Kenya sio wajinga. Walienda wakapiga kura wakijua kile wanafanya. Na msione tumenyamaza mufikiria sisi ni waoga. Wasione tumenyamaza wafikiria hawa wafuasi wa William Ruto hawana akili. Tuko na akili, ni vile tunapenda Kenya yetu. And I want also to tell you, Mr. President, Kenya will never ever again have ethnic violence. There is no tribe that will take up arms against another tribe. Kenya will remain peaceful. If there will be a conversation in Kenya, it will be about how three families came to own more than half of Kenya. That is the only conversation Kenyans United will have in the future. But there will never be a conversation about this person fighting another Kenyan. Kenya will remain peaceful. Mr. President, take up your phone, congratulate the president-elect, William Samoei Ruto. All the observers from the European Union to the AU, to the local observers, over 18,000 of them said that the elections in Kenya were clean, they were fair, they were verifiable, and William Ruto won. Muache kututapeli na mujue sisi ni wale wale tu watoto wa Mau Mau. Nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere na gũterwo mahinda? Andũ acio mena magoti mathiĩ magoti-inĩ, no tondũ igoti nĩ rĩkũruru kũringana na ũrĩa Kenya marekire, mũmenye gũtirĩ mũndũ gũikia mahiga Kenya, na gũtirĩ mũndũ ũkũng'ũa reri Kenya, na gũtirĩ mũndũ ũgũthũkia biacara ya mũndũ. Mũndũ ũrĩa kura ciake itanaigana aingĩre hurumbarũ aga ngari athiĩ express mpaka Bondo. Nĩguo twaiguithanirie andũ aitũ, tũkwenda Kenya ya thayũ na tũtige gũkuo wana. Tũraikirie kura tũrĩ andũ athomu na tũĩ ũrĩa tũreka, na tũrathurire president tũĩ ũrĩa tũreka. Inyuĩ na system cianyu na deep state, aya raia maramũbundithia handabu. Mũtige gũtera andũ a Kenya mahinda. Thengio mũno na Ngai amũrathime.